Experience 100% 4G speeds across Uganda with the Airtel 4G Pocket Wi-Fi available at 123,000 shillings only. It comes with a backup battery. Online shop www.airtel.co.ug/broadband-discover. Airtel, the smartphone network.
It's no secret that ICT makes learning easy.
The strides made in our field could not be possible without it.
And now we can watch our favorite shows.
Ah, my radio is my best friend.
UCC provides an enabling regulatory environment and policy guidance for healthy competition. We also facilitate ease of doing business in the communications sector through licensing, standardization, spectrum management, tariff regulation, rural communication development, and consumer empowerment. An informed consumer is an empowered consumer. UCC supports local content and innovations, driving the development of a robust communications sector in Uganda is Uganda Communications Commission.
Nature that nurtures our life on earth determines the geographical surrounding that should be protected and preserved by the community.
This is the time we partner with UBC and protect the environment.
Our Environment is a program that will showcase the importance of human responsibility in a healthy environment, that is to say, conservation, waste management and recycling, disease prevention, biogas, to mention but a few.
Support the program, Our Environment on UBC.
Inspiring Uganda.
Karibu tuendelee kufahamisha, ikiwa ni UBC, shirika ambalo linakuletea habari katika lugha ya Kiswahili na kupa fursa wewe mtazamaji kusikiza habari hizo kwa lugha ya Kiswahili na kujielimisha. Habari tuliyokusomea mapema inasema kwamba Chuo Kikuu cha Makerere kimefanya utafiti kuchunguza hatari za makelele kwa wafanyakazi wanaofanya kazi katika viwanda hapa mjini Kampala. Wameshauri kwamba ni vizuri wafanyakazi hao kufanyiwa vipimo vya mara kwa mara kwa masikio yao ili kutathmini hali yao ya usikivu inayotokana na makelele mengi yanayotolewa katika viwandani. Hapa taarifa kwa undani.
Very few factories are doing it, just a handful. Could be less than 10 factories that actually have a policy for screening all their workers for hearing loss, which is very unfortunate because there are multiple industries cropping up all over the place. Even those that are doing the screening are not doing it as regularly as the current policy for Uganda states. And because of this lack of awareness, if the employer is not aware that they have to screen, and the employee is also not aware that screening needs to be done, then we have a shortfall. And for Uganda, that's the biggest problem. We are not screening as regularly as we should be. And yet, so screening with the application is very important because it will help us pick out the people that actually have a problem. Once we pick out these people, then we are able to do a pure tone audiometry for those particular people that have failed the screening.
As we move towards scaling up of this application, please register patent. Let me repeat this. As we move towards scaling up this application, please, Dr. Atukunda and your team, register patent and also secure intellectual property rights so that we protect our work as it's being shared and put into use. I think a time is going to come where we don't allow you to disseminate until you have a patent.
App disrupts this space in that it offers even the least trained health workers or even individuals at home the opportunity to carry out screening using their mobile phones or screening for their family members, for their employers, etc., in the palm of their own hands on the mobile phone, and then immediately connect them to specialized audiologists that can provide interventions, guidance on what to do next.
Basi ni ushauri kwamba tuwe makini kwa sababu masikio ni kila kitu. Habari nyingine ni kwamba naibu wa waziri mkuu ambaye pia ni mheshimiwa kwa masuala ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Rebecca Kadaga, amesema kwamba hatua ya kushirikisha wanabaiskeli wa Afrika Mashariki ni hatua nzuri kwa sababu inajenga uhusiano wa Afrika Mashariki katika mataifa husika. Ameyasema haya wakati wa uzinduzi wa mbio zitakazohusisha baiskeli zitakazopangwa kufikia kilomita 6,000. Kadaga amesema kwamba mipango kama hiyo inayohusu mataifa ya Afrika Mashariki inachangia pakubwa katika umoja wa Afrika Mashariki.
Here, and I hope somebody is going to take care of it to make sure that it grows as a symbol of your visit to Kampala. You have experienced Africa, you have driven from Dar es Salaam, you are now heading to Chanika. You are seeing the people, seeing the environment, seeing the infrastructure, making friends. So this is what is about integrating humanity. The fourth edition was flagged off in Dar es Salaam on the 1st August 2021 by Dr. Peter Mathuki, the Secretary General of the East African Community. It will take 55 days and cover 6,000 kilometers. It will end on the 25th of September 2021. So far, they have covered 2,400 kilometers, and I congratulate them all for the progress so far. The enthusiasm with which the cyclists have been welcomed en route is a clear testimony of the capacity to promote unity, peace and development through sports. This activity will hopefully be part of the calendar of activities of our ministry. As we cycle the next border, we have also planted trees, so greening Africa. We have given memorable experience to the participants, as well as integrating the citizens of the community. I appreciate the support of the Ministry of Internal Affairs for the route plan, protection, and escort services, as well as immigration facilities at Malaba, and of course those they are going to meet at Chanika. I thank the Ministry of Defense and Veteran Affairs for the service of the Uganda Rapid Deployment Capability Center and the refreshments provided on the tour.
Hayo ndio tulikuwa tumekuandalia hii leo mtazamaji, na kushukuru kwamba umepata muda wa kuwa nasi tangu mwanzoni hadi wakati huu, na kama umejiunga nasi sasa hivi, na kuletea tena muktasari wa habari yetu. Ripoti ya madaktari kuhusu chanzo cha kifo cha Paul Lokech yatolewa. Watafiti chuoni Makerere washauri kuhusu hatari ya makelele viwandani kwa binadamu. Na viongozi mbalimbali kutoka wilaya ya Kanungu waziri barabara ya Kanungu wilayani humo. Huo ndio mwisho wa habari yetu hii leo mtazamaji, kituo kinachokuletea habari katika lugha ya Kiswahili. Endelea kutegea UBC mahali unapata habari hizi katika lugha ya Kiswahili. Na sasa nakuaja na Afrikano Magezi atuletee utabiri wa hali ya hewa.
Asante sana kujiunga nasi. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Taifa wa hali ya hewa pamoja na UBC. Mtangazaji wako ni mimi Majezi Afrikano. Tuko katikati kwenye msimu wa mvua ya ngurumo, na ripoti za leo za mvua zinaonyesha kwamba Masaka inyesheka ya juu zaidi na milimita 127 hatua moja, Wadirai ilinyesheka milimita 46 hatua moja, na Mlonge 31 hatua 8, na Kampala ilikuwa milimita 18 Hatua moja. Sehemu nyingi za sita hizi zinaonyesha kwamba mkanda wa mvua iko tayari na nchi yetu, na hewa kutoka kwenye misitu ya Kongo na bahari la Hindi na kuja nchini mwetu na zinasababisha hali ya mvua, na kwa hivyo tunatarajia mvua kama hayo sehemu tatu ijayo. Kesho asubuhi tunatarajia kuzunguka ziwa Victoria, kiasi cha mvua ya ngurumo katikati itakuwa ya rasharasha, na sehemu nyingi kama kaskazini, mashariki na magharibi tunatarajia mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Wakati wa alasiri tunatarajia hali nyingi, hali sehemu tofauti kuwa na mvua ya rasharasha, lakini sehemu za kaskazini na sehemu ya Ankole tunatarajia mvua ya ngurumo. Hali joto tunatarajia ya juu zaidi kuwa sehemu za Kasese, lakini sehemu za kaskazini itakuwa nyuzi 29. Kwenye mji wetu mkuu tunatarajia nyuzi 27 na kwenye milima ya Kigezi tunatarajia 24. Kwenye miji kadhaa duniani tunatarajia kiasi cha mvua ya rashasha sehemu za Mombasa, Paris pamoja na New York, lakini London itakuwa hali ya mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza, na sehemu za Dubai itakuwa ya jua kali na hali joto itakuwa ya juu zaidi ya nyuzi 42. Asante sana kuwa nasi, tuonane hadi mwingine, kwa heri.
With his power, he has raised me up. With